100% tangu ongezeko la ndege hizi mpaka sasa zikihesabika 14, ya leo ikizifanya kuwa 14, na ndege nyingine ya saba kwa awamu ya sita itafika mwezi April ama April mwaka huu wa 2024, na kwa matarajio kufikia mwaka 2025 zitakuwa zinahesabika kufikia ndege 15, na ikiwepo ile ndege kubwa kabisa la mizigo inaweza kubeba tani. Ambao wameifikisha ndege hii kutoka Stero, wanaita wenyewe Mswahili wa dhamana hiyo ya kuifikisha ndege hii salama bin salmini katika ardhi ya mama Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu zinasema vizuri kwamba tangu zoezi cha awamu ya tano kazi ikaendelea awamu ya sita, zoezi limekuwa ni kubwa. Sasa tutazame Ngara ye Ole Kimosa yu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekwisha fika ndani ya ndege, anasalimiana na marubani, wanapiga gumzo pale, kusalimiana na kumpasha pasi na shaka habari nyingine za kile kinachoendelea katika safari yote nzima na particulars criteria ama sifa za ndege yenyewe. Sinapendeza eh? Yeah, pasi na shaka inapendeza. Wale ambao hawajawahi lao kupanda ndege, ipo siku tu yatakufikia ni mazuri kupanda ndege, kuwa kwenye mwewe wenyewe huo na kuonja raha iliyomo ndani ya ndege. Ni kuomba tu, tunafahamu bei bado, wengine wanasema bei bado ziko juu, pasi na shaka alilisema pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango mwaka jana Oktoba alipokuwa anapokea ndege sawa na hii ya Boeing 737. Pasi na shaka itafanyiwa kazi hata wale ambao wana kile kipato cha kati. Zikiendelea kuwa nyingi hivi zitapandwa tu, tutazipanda tu kwa nafasi ya pekee sana. Ameongoza na viongozi wengine katika kusaidi yaliyomo kwenye ndege yetu hii ambayo imekwisha fika katika ardhi ya mama Tanzania. Na tuendelee kutazama kuishuhudia ndege ambayo imefika ili kujiridhisha isijekuwa ni mbuzi kwenye gunia. Ukaguzi unaonyesha kwamba shughuli ni ya kuangalia mambo yote. Tuungane na Ngara yeye Ole Kimosa aliyeko ndani ya ndege yenyewe atusimulie yanayoendelea. Kimosa.
Za idadi ya ndege kwa mwaka 2021 imefanikiwa na ndege 8, lakini pia na hivi sasa mtazamaji wa TBC1 tuna